Video ya Hadithi tayari imeshatoka, video ya project ya Barnaba ambayo kamshirikisha Diamond Platnumz, moja kati ya project ambazo zinapatikana kwenye album ya Barnaba inaitwa LSD, yani Love Sound Different, ambayo ametoka kuiachilia siku kadhaa zilizoweza kupita nyuma, ukiwa ni moja kati ya uzinduzi ambao hajawahi kufanya tangia ameanza maisha yake ama career yake ya muziki. Barnaba ilikuwa moja kati ya usiku mkubwa sana kwa sababu ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali katika taasisi mbalimbali, hata viongozi wa kiserikali, wote kwa pamoja wakishuhudia uzinduzi wa albamu mpya ya Barnaba inafahamika kama Love Sounds Different. Sasa video ya kwanza kwenye albamu hiyo tayari imeshatoka, na hii ni video ya Hadithi ambayo kashirikiana na Diamond Platnumz ambayo ipo kwenye YouTube channel ya msanii Barnaba, ambapo mpaka sasa hivi video ina zaidi ya watazamaji 18,000 ikiwa ni masaa mawili tu tangia imewekwa hapo kwenye mtandao wa YouTube kwenye official channel ya msanii Barnaba. Sasa kama umepata bahati ya kuitazama video, video iko directed by JUSTIN CAMPOS, mmoja kati ya video directors ambao wanatumika sana na kwa hapa Tanzania wasanii ambao wamekuwa wakionekana zaidi wakimtumia JUSTIN CAMPOS ni Navy Kenzo, na hata video ya project yao ya mwisho ya Manzese amedirect director yao JUSTIN CAMPOS, na hata katika moja kati ya project ya ile project ya 442 ya msanii Zuchu kuna video ama kuna project ambayo JUSTIN CAMPOS amehusika katika kuidirect, kuitengenezea video, na ile ni video ya wimbo wa Fire. Sasa video ya Hadithi ya kwake Barnaba featuring Diamond Platnumz iko directed by JUSTIN CAMPOS all the way kutoka SA South Africa. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba director HANSCANA alihusika katika kutengeneza ama utengenezwaji wa video hiyo. Hii ni mara baada ya mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram kuposti picha akiwa location wakati wanatengeneza video hiyo ya Hadithi. HANSCANA anaonekana akiwa na Diamond Platnumz pamoja na jopo zima la watu ambao walikuwa wakitengeneza video hiyo wakiwa wanakagua ku preview material, lakini pia kuna sehemu anaonekana wakiwa wanapiga story, means kwamba alikuwa akijadiliana kuhusiana na video, labda kuongeza hiki, kupunguza hiki. Lakini kuna sehemu HANSCANA ameonekana anashika kamera na mshoot, na ilikuwa ni kipande ambapo Diamond Platnumz yupo katika jacuzzi akiwa amevalia shati na kofia ambazo zinafanana rangi. Kwa moment ambazo amezishare HANSCANA, inaonekana dhahiri kwamba director HANSCANA yuko na mahusiano ya karibu sana na director JUSTIN CAMPOS, and that's why wameweza kushirikiana, ingawaje kwenye video hakuna logo moja tu ya JUSTIN CAMPOS, hakuna logo ya director HANSCANA, ingawaje kupitia kwenye picha ambazo ameshare kwenye kurasa wake wa Instagram anaonekana amehusika kwa nafasi kubwa sana katika utengenezaji wa video hiyo, kwa sababu kuna sehemu anaonekana kashika kamera, lakini pia kuna sehemu inaonekana wakiwa wanajadiliana jinsi ya utengenezaji wa video hiyo. So yote kwa yote, shout out kwa HANSCANA kwa hiki ambacho kimeweza kufanyika, lakini bado haijafahamika ni kwa nini logo ya director HANSCANA haijahusika, ingawaje kwenye picha ambazo ameshare inaonekana dhahiri kwamba alihusika katika utengenezaji wa video hiyo. Na mara baada ya kuposti picha hizo amesindikizana caption inayosomeka kama ifuatavyo: Great time with Barnaba Classic and Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wake JUSTIN CAMPOS ameshow love kwa HANSCANA mara baada ya kumtagi katika upande wa director, yani watu ambao wamedirect video hiyo, ambapo kajitagi mwenyewe JUSTIN CAMPOS then akamtagi HANSCANA, na HANSCANA akaja kwa kucomment dope. Yote kwa yote, kitu kizuri ambacho kimefanyika. Directors kama wenye uwezo mkubwa sana kwa Afrika kushirikiana kwenye project moja ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaonyesha mahusiano ya karibu kati ya directors hao, HANSCANA kutoka Tanzania na JUSTIN CAMPOS all the way kutoka SA South Africa. Kama bado hujatazama video, nenda kwenye YouTube channel ya msanii Barnaba Classic ili uweze kuitazama video ya Hadithi Barnaba Classic featuring Diamond Platnumz. Of course, hii ni Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.